Rage, kwa squad hii ya Simba Sports Club na quality hii ya RS Berkane, unawaona Simba wakifurukuta nyumbani japo umewapa maua yao. Sasa hebu turudi kitaalam pale kwenye pitch na timu hii ya Berkane ulivyoitazama kule kwao na Simba hii unavyoijua ilivyocheza kule Morocco, ama ndio kila mtu atafurukuta nyumbani kwake, au wewe unazungumzaje hili kitaalam?
Ushindi atatupa kocha.
Ndio.
Hawa na inavyohisi mimi
Ndio.
watacheza mpira wa kuzuia.
Watakuja kudefense.
Waswahili tunasema watapaki basi.
Watatia ukuta wa Berlin pale.
Lakini tusibweteke kwa sababu ni wazuri kwenye counter attack.
Yes.
Mashambulizi ya kushtukiza mbele.
Ya kushtukiza ndio.
Kwa hiyo mimi na imani na kocha atajua jinsi ya kuwapanga wachezaji wetu.
Okay.
Na sisi mara nyingi kama uliona mechi yetu ya marudio kule Durban, tulipaki basi muda mrefu.
Ndio. Kujilinda.
Kwa sababu tulikuwa na goli letu moja.
Ndio.
Kwa hiyo hawa nao utegemee muda mwingi watakuwa wanapaki basi.
Lakini ndio.
Lakini ukifanya haraka na sisi watu wetu wakawa na haraka ya wote kushambulia kutaka kufunga, wakifanya counter attack itatuletea matatizo
Wakisahau kufunga duka.
kabisa. Kwa hiyo
Ila Mzee Rage, wakati ukizungumza hayo, Simba hii imeonekana kweli ikiwa kwenye mawindo yake inapata walau kitoweo pale inapoweka dhamira na nia ya kwenda kwenye mawindo na kutafuta kitoweo, lakini sasa wamekuwa wakirudi na vitoweo vichache, kwa maana ya kwamba huoni Simba ambayo inaweka mabao matatu manne. Yani ni Simba ambayo pengine tumeona kule Al Masry wakawafunga mbili na huku wakaja kupata mbili, ila mikwaju ya penalty ikaamua Simba anaendelee mbele. Simba hii inaonekana kama haifungi magoli mengi. Ili alikutisha shaka kwa timu kama Berkane, na labda pengine ili unalisemeje wewe Alhaji Rage?
najua historia ya Simba watu wengi hawaielewi.
Ndio.
Tuliwahi kufungwa na timu ya Green Buffalo ya jeshi ya Zambia bao 4-0 Dar es Salaam.
Ndio. Ndio.
Golini akikaa Hassan Mlapakolo.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tulipokwenda Lusaka
Zambia huko ndio.
mbele ya marehemu Kenneth Kaunda tuliwapiga 5-0 kwao.
Ndio. Yaani mlipiga comeback ya hatari kabisa.
Sasa nikupe mtihani wewe mwandishi.
Karibu sana Mzee Rage.
Timu ya Horoya walitufunga ngapi kwao?
Ndio. Moja.
Na hapa tukaja tukawapiga ngapi?
Wiki.
7.
Ndio. Siku 7 za juma.
Sawa bwana. Kwa hiyo usije ukashangaa jamaa wakachukua 5.
Inawezekana, na labda wewe unavyojua Simba inapokuwa kule visiwani Zanzibar na inapokuwa Dar es Salaam Benjamin Mkapa, maana yake pia Simba inatajwa kuwa na historia na uwanja wa Amani kule. Wewe unaiona Simba gani ikiwa bora zaidi kihistoria? Maana yake pia wabobevu wa historia wanakuambia Simba kule ni nyumbani na kacheza fainali nyingi kule Amani kabla hata haijawa New Amaan Complex.
Simba hata Mwanza alicheza akashinda,
Ndio.
akicheza Arusha anashinda,
Ndio.
akicheza Tanga anashinda,
Ndio.
akicheza Zanzibar tutashinda. Uzuri Zanzibar ni watu wa sportsman, yani ni watu wa mpira wale.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo watajaa uwanjani bila kujali wao ni Yanga au Simba,
Wanaenda kushangilia timu ya Tanzania.
wanaenda kushangilia timu itakayocheza vizuri. Hata sisi tukicheza vibaya
Ndio.
hawatatushangilia, lakini tukicheza mpira vizuri lazima watatushangilia.
Okay. Ndio.
Ndio walivyo Wazanzibari, ni watu Mungu kawajalia wana hekima kubwa sana katika masuala haya pia ya michezo.
Mzee Rage, wewe ni mtaalamu sana wa soka na sijajua kwa nini hujawahi kuwa mwalimu ambaye pia unaweza kufundisha klabu yoyote ya mpira. Wewe ni mbobevu Mzee Rage. Mzee Rage, Simba Sports Club kuna wakati alikuwepo Henock Inonga Baka akaondoka, akaja Che Malone ukuta wa Yeriko.
Na wakamleta mlinzi mwingine ambaye ni Chamou Karaboue. Lakini pia
Na Hamza usimsahau hapo.
ndo nilikuwa nakuja huko sasa. Kuna wakati wadau wa mpira, washabiki wanasema ni bora pengine wakacheza Chamou na Abdurazak Hamza, wengine wanakuambia Che Malone Fondoh ni ukuta wa Yeriko kweli kweli, lakini kuna wakati unaona anaanzia kwenye benchi. Hata juzi ilikuwa mpango wa mwalimu ni Chamou pamoja na Abdurazak, lakini baadaye baada ya Abdurazak kupata ile injury ikabidi atoke na akaingia Che Malone na akacheza vizuri na timu ikatulia. Wewe maoni yako ni nini kwa hata kama kocha Fadlu anakusikia, wewe ulitamani pale ukuta gani uanze? Kwa sababu ndio umesema wale wataalamu wa counter attack, pengine mkiacha kufunga mlango mkaacha wazi dhahama turjaria.
Ndio maana nimekwambia tangu mwanzo ushindi wa mechi ya Jumapili anao kocha.
Ndio. Ndio.
Na moja, mimi nimepata bahati, nimehudhuria kozi zisizopungua 18 za utawala wa mpira wa miguu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo moja ya miiko ambayo sisi tuliojifundisha utawala wa mpira wa miguu ni kutokumwingilia kocha
Ndio. Ndio.
wala hata kumpa ushauri, labda aje yeye mwenyewe akuulize.
Ndio. Kwamba jamani, katika hili mnanishauri nini?
Lakini kocha, kwa sababu nakueleza hilo, mimi na wewe hatuko kambini hivi sasa,
Ndio. Na hatujui yanayopangwa.
hatujui mchezaji kule kaamka asubuhi hali yake ikoje.
Ndio.
Kwa hiyo yeye kocha, kitu cha kwanza asubuhi ataongea na daktari,
Ndio.
una taarifa ya injuries zozote za wachezaji wangu?
Ndio.
Hakuna. Ataongea na dietitian, mtu anayesimamia chakula, atamuuliza vipi bwana, umetuandalia chakula kizuri leo?
Yes. Ndio.
Atamwangalia, atamwambia umeandaa chakula gani?
Yes.
Kwa hiyo kocha atajua asubuhi aende akafanye mazoezi gani,
Sawa sawa.
ili mwili wa wale wachezaji usiharibike kwa chakula watakachokipata tena mchana.
Sawa sawa.
Sasa Simba wako huko sasa hivi, shekhe wangu, wametoka huku kwenye chipsi kuku, sijui chipsi mayai, hapo hawako.
Ndio.
Hawa wanaanza na supu wanamaliza na pudding, shekhe wangu.
Lakini kutoa maoni pia ni uhuru wa mtu, na unaweza kuwa ni miongoni mwa mtu huyu ambaye nimekupa uhuru wa kutoa maoni, mzee Rage.
Ndio kwenye mpira
Ndio.
shekhe, ndio maana katika nchi, katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano, amiri jeshi mkuu ni mmoja, na sio kwetu hapa, duniani kote.
Ndio. Ndio.
Mkuu wa nchi ndio amiri jeshi mkuu.
Ndio.
Sasa uwezo ukasema bunge linaweza kakaa likaagiza vita, waziri wakikuta, ni mtu mmoja tu ndio amiri jeshi mkuu, ana mamlaka hayo.
Ndio.
Na kwenye football amiri jeshi mkuu ni kocha.
Ndio. Ndio.
Na mimi nasisitiza hili kwa sababu ninataka kuwashauri wanachama, mashabiki na viongozi, tusiwe wepesi kusikitika kama Rage hajacheza.
Sawa. Ndio. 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 Ndio.
Mimi ningekimbia Simba, nilikuwa muda mwingi napangwa nafasi ya akiba, nikamuuliza kocha Nabi Kamara kutoka Guinea, nikamwambia mbona mimi unaniweka akiba kila mara?
Ndio. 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 Kwani sianzi?
Akanambia, Rage, wewe una advantage moja, unacheza 4, 5 na 6.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ukikaa nje kati ya hawa watatu yoyote akipata matatizo rahisi kukuingiza.
Ndio. Umeona sasa akili ya kocha hiyo.
Unaona bwana?
Hapo lazima uwe mpole na ukubali.
Na mimi nilikuwa sisikitiki hao wanaoanza, nilikuwa naona kabisa wamenizidi.
Walikuwa ni watu kweli kweli, lakini wewe una kitu special. Ila
Kuna mtu anaitwa Khalid Abeid,
ndio.
kuna mtu anaitwa Chogo Sly
Umeona sasa?
marehemu huyo, alafu kulikuwa na mtu mwingine anaitwa Athumani Juma marehemu.
Ndio.
Hao mpaka ugue Sheikh ndio napata namba.
Lakini mzee Rage umeondoka vizuri hapo, umenyoka vizuri, lakini huko kwenye nyuma kule kule kwenye ukuta tufanye huko umenyoka vizuri. Kuna hili ambalo pia nalo linawakanganya pia mashabiki, japo kuna wakati wote hawa wawili wanawafurahisha. Wewe sasa binafsi ulitamani kwenye mchezo huu ambao Simba Sports anahitaji magoli mengi zaidi, striker gani katili kwako kati ya Dese Mukwala na Leonel Ateba? Hapo na hapo utapata mgagaziko Alhaji Rage.
Mimi namheshimu sana kocha wangu na namwachia mamlaka yote kocha.
Ndio.
Nimekueleza na narudia tena kwa mara ya mwisho kwamba kocha ndio anakaa na wachezaji.
Ndio. Ndio.
Hao wawili pengine wote wanaweza wasicheze.
Ndio.
Wanaweza kuwa wana injury, yani wameumia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tumwachie na tumpe heshima.
Afanye anachokitaka.
Aliyetufikisha fainali ni yeye.
Ndio.
Na yeye anajua timu ikishinda unga unaongezeka.
Ndio. Ndio.
Timu ikifanya vibaya hata pamoja na kufika fainali, wale watu wakamwambia basi bwana wewe mwisho wako tu mpaka timu kufika fainali tu atutue kikombe kapumzike.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo lazima ahakikishe anaweka timu ya kutupatia ushindi.
Mwisho Mzee Rage, huyu kocha Fadlu Davids amekuja na kitu special sana pale Simba. Kuna wakati amewavusha sasa, tofauti na pale ambapo imezoeleka. Kwa hapa tulipo, this is football Mzee Rage, chochote chaweza kutokea. Likitokea lolote, kocha Fadlu Davids anapaswa kulaumiwa kwa lolote ama kuonekana kumbe si chochote, ama kocha Davids yeye aonekane ni nani mbele ya klabu ya Simba chochote kikitokea.
Ni mapema mno bwana. Macho kwanza, tunachotakiwa binadamu wote
Ndio.
ni kuomba dua kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio.
Tuombe kwa Mwenyezi Mungu timu yetu ifanye vizuri.
Ndio. Na wewe utakuwepo Zanzibar.
Usianze kuanza kuongea habari ya lawama, la hasha. Sisi tunachotakiwa tuombe Mungu ili timu yetu ifanye vizuri, na mimi nakuomba sasa uniruhusu, maana nilipaki gari kwa heshima yako tu wewe.
Ndio. Ndio. Sawa, lakini utakuwepo Zanzibar eh?
Inshallah taangalia.
Basi.